Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin rahmatillahi lil alamin wa miskil khitami lisairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Akina mama wapendwa, na salamu mbili. Salamu ya kwanza inamhusu Maalim Jumanne peke yake, inatoka Omani. Katika picha ambazo zimekuwa zikitolewa, mmoja kati ya vijana waliopita katika madarisi yake yuko Omani, ameandika mwisho, msalimie Maalim Jumanne. Lakini salamu za pili zinatoka Marekani. Nimetoka kuzungumza na bwana mmoja akiwa Marekani, ameshukuru kwa kuiona darsa, na alikuwa na masala miongoni mwa mambo alitaka kujua kati ya wale wanawake 7 ambao tumeharamishiwa kuwaoa ni namna gani, na akazungumzia habari za talaka, akauliza. Lakini alhamdulillah, kila mti wenye matunda huwa hauachi kupigwa mawe. Tukampata mtu mwingine ananiambia kwamba shekhe, acha kudarasisha, hauna viwango vya kudarasisha. Nikamshukuru kwa hilo, kwa sababu faljununu fununu, wazimu wake ndo umesimamia hapo kufikisha ujumbe hata kama ukusoma. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema balighu anni walau aya, yani ukiwaambia watu acheni kunywa pombe ni ujumbe. Sasa haya mabalagha maswarfa ama nini yanafata kwenye fatwa huko, unaniziwiaje nisifikishe ujumbe? Angalia huyu mtu alivyo, eh? Wallahi wazimu wake mkubwa ananikataza kufanya kazi ya Mungu, hata kama nisiisome aya za Qur'ani na hadithi za Mtume, lakini nikiwaambia kina mama kuzini vibaya, watu wakaacha kuzini, yeye hataki, anataka viwango sijui vya namna gani. Na hii kamati ya viwango sijui labda yeye mwenyekiti, sijui katibu, manake angeniambia kwenye comment yake, bwana, mimi mwenyekiti wa viwango Tanzania, wewe viwango vyako havijakizi, na nipe sababu. Sasa changamoto huwa hazikosekani, na mimi nashukuru ukipata wa kukusifu moja kwa moja, wa kukukashifu hamna, unapwaya. Naomba ongeze kundi la hao watu, na mwingine aseme nahau yako haikukaa vizuri, mwingine aseme balagha yako. Ndo hivyo, ndo dunia. Bas akina mama, huyu bwana wa Amerika ndiye anayetufungulia mlango wa darsa yetu. Baada ya kunipigia simu, nimeongea naye takriban saa 1:30. Yuko Amerika. Hebu fikiria, Marekani, kafuatilia darsa, anataka kujua na yuko tayari kutoa sadaka kama nilivyowaambia. Ile klipu tu ya kuwaomba sadaka watu wa Ulaya imechelewa kufika, lakini sadaka zinakuja. Miongoni mwao ni huyu mwingine ameahidi, inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia atatuma. Na bahati aliyoipata kazungumza na mimi moja kwa moja. Kwanza kapiga kwa Sheikh Othman Maalim Zanzibar, Hakumpata, akampata mtu wa ofisi. Akapiga kwa Sheikh Nuruddin Kishki, hakumpata, akampata mtu wa ofisi. Baadaye akanipigia mimi, akanipata moja kwa moja. Basi amefarijika kuongea na mimi moja kwa moja, mfikisha maudhui yenyewe, na akanambia ndo haswa natakiwa nikuulize. Basi kaniuliza, nikamjibu. Sasa kina mama, leo kuna somo moja hapa la ajabu sana. Wizi wamezidi. Sasa kama wizi wamezidi, Qur'ani inatusaidia nini? Tunataka kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wizi wamezidi hapa Tabora, tufanyeje? Mwenyezi Mungu ndo mlinzi. Allahu waliyul ladhina amanu. Mwenyezi Mungu ndo mlinzi wa sisi tulioamini na wasioamini. Ulinzi wote uko kwa nani? Lakini ajabu, Mungu ndo maana al-i'jazul Qur'ani mutaraddida, miujiza ya Qur'ani ni yenye kuzunguka zunguka. Kazi hii Mungu kamwachia mbwa, ndo somo letu la leo. Kazi ya ulinzi kamwachia nani? Wadalilu ala dhalika fi surati al-Kahfi. Dalili ya hiyo unaipata katika surati al-Kahfi maa surati al-Maida, na moja katika sura inaitwa suratul Maida. Hii suratul Kahfi maana yake ni wale vijana 7 waliokimbia na mbwa wao kuingia katika pango. Mwenyezi Mungu akawalaza usingizi miaka 330, 320, 310 na ngapi imetajwa katika surati al-Kahfi. Utaona idadi ya muda Mwenyezi Mungu alio 309 ameweka mle. Mbwa ni mnyama anayezomewa kila siku, lakini mbwa huyo huyo ana maana mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mamlaka ya kuwa mlinzi na muwindaji. Kwa hiyo Waislamu kufuga mbwa ruhusa, kwa dalili zilizopo ndani ya Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo wale wasiokuwa na mbwa leo somo letu ni kufuga mbwa. Imeruhusiwa, lakini mbwa mwenyewe ni mbwa gani anayetaka kunani kufugwa? Anaitwa kalbu muadilu au kalbu muallamu, mbwa mwenye kufundishwa akafundishika. Laisa kalbu laqur, sio mbwa koko. Ukimwambia kaa anasimama, ukimwambia simama anakaa, toka anakuja, njoo anaondoka. Huyu mbwa hafai. Lakini yule aliyefundishwa maalum kama majibu ya polisi au majibu ya mazungu, ya wazungu, yale magerman dog, jibu la sawasawa, masikio yamesimama. Imamu Shafi'i radhiallahu anhu wa ardhahu anasema mbwa aliyefundishwa akafundishika huwa anamjua maskini na tajiri. Ukiingia katika nyumba ambayo amefugwa mbwa aliyofundishwa, ukiwa maskini yule mbwa anakutambua, utamuona anaanza kuchachamaa, anakaa katika hali ya ulinzi, kwa sababu anajua amani hamna, huyu saa yoyote atapitia simu. Na ukaingia mtu ambaye al-i'tidalu fil maisha, Mwenyezi Mungu amekunyanyua, unanukia uzuri, kanzu yako nzuri, koti lako zuri, mbwa utamuona anatikisa mkia namna hii kwamba karibu bwana, karibu bwana, karibu bwana. Umeona habari? Huyo ni Imamu Shafi'i radhiallahu anhu wa ardhahu. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika surati Al-Maida? Watu wafuge mbwa, wawasaidia wa mbwa katika ulinzi. Na mbwa ukimfundisha vizuri, hata akitupiwa nyama na asiyekuwa bwana wake hali. Lakini mbwa huyo pawe na tahadhari, awe na vyombo vyake vya kulia, ndo analia chakula katika vyombo, na afungiwe vizuri, na uwe na uwezo wa kumlisha. Usije ukaingia motoni kama yule mwanamke aliyefuga paka, uwezo wa kumlisha akawa hana. Mtume akasema anakwenda motoni huyo.
Na wengine mnayo mapaka umu yanazurura ovyo, kuwalisha hamuwezi. Ya kazi gani bwana? Ukipewa utumbo mpelekee paka, na wewe jiko limenuna utafanyaje? Unachemsha unakula mwenyewe. Angalia kazi. Kwa hiyo ndo somo letu muhimu sana. Sasa huyu mbwa pamoja na kuzomewa na kukashifiwa, lakini Mwenyezi Mungu amemwahidi kwamba atakwenda peponi kama Mtume alivyowataja wale maswahaba ambao watakwenda peponi. Mungu kamtaja mbwa. Binadamu iko kazi kuingia peponi. Na kwa sababu gani? Mbwa huyu alikuwa kalbu muallamu, yuko pamoja na wale watu wanaomjua Mungu, pamoja na kuwa yeye hana akili, anafahamu. Ndio maana mtu ukimwambia we kama mbwa wewe, anataka kupigana. Lakini katika ilmu ya balagha, katika zile alama tutashbihi tulizozigusa siku ile, ukiambiwa kama mbwa ni sahihi. Kwa sababu gani? Mbwa ana masikio, we huna. Mbwa ana pua, we huna. Mbwa ana mdomo, we huna. Sasa ukiambiwa kama mbwa unalalamika nini? Lakini kuna vitendo ambavyo vinatoka kwenye ubinadamu kwenda kwenye unyama, ndio maana wanaitwa hayawani. Mtu akikwambia we kama mbwa amekutukana. Kwa sababu gani? Wewe ni hayawani. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoleta aya hizi, asa huyo mbwa akiwa amefundishwa akafundishika, unaruhusiwa kwenda kuwinda naye. Tena unapiga bismillahi kabisa. Katokea mnyama anakimbia, unamamrisha yule kamata, mbwa anamfukuza, unasema bismillahi Allahu akbar, umeshachinja. Yule mbwa atamfukuza yule mnyama mpaka atafika mahala atamkaba kwenye koo. We ukikimbia, kwa sababu mbio za mbwa na za mnyama hazifanani na za binadamu, ukimkuta yule kishakufa, umechinja. Unakata ile sehemu, unampa yule mbwa, anakula, sehemu iliyobaki inajuzu. Sasa paka mbwa anaingizwa peponi. Wewe mama yangu, vipi hali yako? Peponi kuna milango minane. Wanawake wana nafasi kubwa ya kuingia peponi, lakini ajabu wanashindwa. Wanawake wamekatazwa mambo matatu makubwa tofauti na wanaume. La kwanza ni utesi. Sasa pamoja na yote, lakini wanawake kwa kutetana, Allahu akbar, usipite umekonda. Sasa tulikuwa tunawaambia anao yule, nyie mnabisha, unamuona anazidi kuisha tu, tayari saumu zimeharibika. Ukipita na kitambi anasema dua zimemkubali. Dua gani? Mwizi tu. We uoni tumbo lile? Yuko sahaba mmoja alikuwa anapenda sana kusema albutunul kabiru dalilu minan nari, matumbo makubwa ni dalili za watu wa motoni. Wale watu wanaokula marushwa manini wote wana vitambi. Walimu wa madrasa ukimwona na kitambi, la muulize kakitoa wapi. Ukiwapanga 10 kama wamekusha kafiniwa wanasubiri kwenda kuzikwa tu. Alafu nenda kawachukue, sijui meneja wa nani wa nini, meneja wa nini, meneja, utawaona matumbo makubwa kama sufuria. Sasa ni dalili za watu wa motoni zile. Jambo la pili, wanawake, mwanamke amtii mumewe, jambo ambalo linawashinda. Mtu kumwita mme wangu, muhali hilo jambo, na linaongeza mahaba. Na wanaume tunapenda sana kudanganywa na wanawake. Ukimsikia mwanamke anasema mme wangu karibu, ya Allah, unaingiza mkono mfukoni, basi utanunua vocha hii. Lakini akiingia unamtazama kama nyumba iliyoungua. Vocha maalim utakutana nayo siku ya Kiyama. Na ukimwambia simu yangu imeshiwa vocha, bi sina hela za kuchezea bwana, kwa sababu umekosea kanuni. Lazima uwe chini mwanamke. Sasa aswali swala zake na pia afunge saumu yake kwa uhakika wa kufunga na uhakika wa kuswali. Ndo narudi kwenye mada aliyosema Sayyid bin Zubair, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ndiye aliyefanya likulli shay'in sababa.
Kila kitu kina sababu yake. Sasa sisi Waislamu tumejaliwa mambo mawili sasa hivi makubwa, kukashifiana na kutukanana. Hilo tunaongoza. Lakini tamaa pia, ukimwona mtu anafanya jambo la kheri, basi wewe unatafuta kila njia ya kuivunja ile kheri. Ukimwona mtu anatoa sadaka sana, basi unamtafutia kila njia umtoe asitoe sadaka. Sasa hayo mambo ni yana matatizo. Sasa somo hili Saidi bin Zubairi amelileta, nililete kwenu, nililitoa kule Masjidi al-Ibadhi na ndio limekushatoka, na ndio sababu ya yule mtu aliyoko Marekani ya kunipigia simu kwa sababu ya somo hilo. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu wa ardhahu qal, amesema huyu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe. Hii tafsiri nyeti nimeitoa kwa almarhum Sheikh Ali ibn Abdullah Salala, naye ameitoa kwa Sheikh Rashid ibn Haji, naye Sheikh Rashid ibn Haji ameitoa kwa Hassan bin Amiri. Angalia mambo hayo, radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaelee radhi. Wakina mama, huyu Abi Umama al-Bahili amemsikia Mtume anasema, innal maa, hakika ya maji, la yanjusu shay'un, hayanajisishwi na chochote, maji hayaharibiki, yani hakuna kitu kinaharibu maji, illa, isipokuwa ghalabat, kikaingia kitu kikayazidi yale maji, fataghayyara, yakaharibika, taamuhu, ladha ya yale maji, launuhu, rangi ya yale maji, warihuhu, na harufu ya yale maji, hayo maji yatakuwa hayafai. Na zikijikusanya sifa hizi tatu, maji hayo yanahesabika yameharibika. Kwa hiyo ndio maana tumesema kuna watu mpaka leo hawajaoga janaba kwa sababu wanatumia maji. Na hii mtu mmoja nilipoizungumza pale Ibadhi akanifata akanambia, shekhe, mimi nina kisima pale nyumbani kwangu. Sasa na hicho kisima kina habari kubwa, si kifuniki, kiko wazi. Je, yale maji yanafaa kutumia? Nikamwambia inkana kullataini, yakiwa yanafikia kiwango cha kuzidi kullataini. Kullataini ni nini? Kalla yakillu kullataini. Umeona eh? Yani ni mizega zega miwili ile walikusudia mtu akiwa amejaza. Sasa mizega ya zamani yalikuwa yanawekwa yale mapipa mengi, yale madebe mengi, mtu anaweza kuweka 6 kwa 6 12 hayo. Kwa hiyo ukimimina debe 12, hayo maji hayaharibiki. Hata mtu akifia umo umo, ukitemea mate umo umo, hata ukienda haja ndogo umo umo, hata ukienda haja kubwa, hayaharibiki. Madhali yamezidi nini? Kullataini. Ila yakiharibika yakapoteza sifa tatu, hayo maji hayafai kwa matumizi. Sasa akina mama huwa mnachota tu maji, unakwenda uani, unajimwagia, kumbe maji yamekushaharibika. Kwa hiyo kama yameharibika, haujakoga janaba. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari kwenye maji, yaangalie rangi yake, yaangalie harufu yake, na uchukue usikilize ladha yake. Yakiwa yamekamilika sifa hizo, basi inafaa kuoga janaba. Lakini janaba lenyewe pia halikogwi kwa utaratibu, pamoja na wilada na nifasi. Mwanamke ikiwa atakuwa ametenda tendo la ndoa na mumewe, sasa sijui kwa wale wazinifu, hiyo habari tutakuja kuizungumza. Je, aliyezini naye anakoga janaba? Inawezekana mpaka leo maskini unaishi, kumbe minal junubi, unatembea na janaba. Ndio maana hata ukiombewa dua, kila ukiombewa hazishiki. Kwa sababu gani? Unakuja mchafu, umemaliza ile kadhia yako. Kwa sababu binadamu ana maji aina tatu. Na ndo akaniuliza yule bwana wa Amerika leo, kijana mmoja wa Zanzibar kule, akifuatilia huu mtandao, akasema, shekhe, mimi huko Amerika baridi, mwezi wa Ramadhani nimekatazwa kumuingilia mkeo, na Mungu ameweka sheria ngumu sana ikiwa utamuingilia Mkeo mchana wa Ramadhani. Na mchana wa Ramadhani unaanza muda gani? Baada ya adhana ya pili. Sasa lazima muwe mnajua. Bwana nani hii anaweza akang'ang'ania acha alfajiri, mwambie hata adhana ya pili imekushatoka mahali. Tutaingia kwenye hukumu. Haya watu mambo hawayajui, na kuna wengine hapa tayari wameshakoroga mambo. Adhana inatoka, jamaa yuko juu. Mkatalie, mwambie sheria sasa imetuziwia juu ya jambo hilo. Je, kumkumbatia huyo mwanamke inaruhusiwa au inakataliwa? Nikaambia acha kumkumbatia, paka kumbusu inakubalika. Wadalilu ala dhalika, ushahidi juu ya lilo kwa mama Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabiluni wa huwa swaimu. Sallu ala nabi. Alikuwa mtume ananibusu hali ya kuwa amefunga. Sasa siku moja nilisomesha habari ya somo la busu katika darasa ya kina mama, kama miaka mingapi imepita hivi. Huku jamani, kusikiliza kunataka kuelewa na kusoma kunataka kuelewa. Sisi busu tunaelewa, mtu anataka tendo la ndoa, hata kumpongeza mtoto kafanya vizuri kwenye mtihani unambusu. Kumpongeza mumeo katoka kazini unambusu, na yeye anakubusu. Busu ni jambo kubwa sana, mpaka mtume amelifanya, lakini Waislamu hatuna hiyo. Ukimwona mtu anambusu mtu, ndio maana mikono ya mashehe inatakiwa kubusiwa. Ukikamata mkono wa shekhe unaubusu kwa sababu ya nini? Ya ile takrima aliyopewa na Mola. Wangapi wanasoma hawaelewi hii kuwa na ilmu hiyo hiyo ya kiasi ambayo inasababisha wengine kutukaniwa. Hiyo naambiwa huna lolote, hujui, hewala bana. Lakini wengine wanasema shekhe endelea, tunastafidi, na wanauliza shekhe yuko wapi, mbona hatumuoni? Sasa binadamu ndo walivyo, sawa eh? Mtume mpaka kapigwa bwana, wewe utasifiwa tu, we nani? Umeiona habari inavyokwenda? Sasa akina mama, yule bwana nikamjibu nikamwambia unaruhusiwa kumkumbatia, kwa sababu kumkumbatia sio kufanya jimai, lakini wanaume tunatofautiana. Kuna wengine wana nguvu, tendo la kukumbatiana yatatoka maji yanaitwa madhii, katikati ndo kuna manii na mwisho kuna madii. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, yeye alikuwa na yale madhii mengi, hata akitembea tu anaona yametoka, kwa sababu alikuwa ana nguvu. Akataka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kunako habari hiyo, je, nikitokwa na madhii naruhusiwa kukoga janaba? Na ili mlielewe hata nyinyi wanawake, unaweza kukaa tu hivi ukamkumbuka sana bwana Khalfani, basi ukaona maji pwa, usiende kuoga janaba, unakosha tu. Sasa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu anamuagiza Miqdad ibn al-Aswadi an yasaluhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amuulize kunako habari ya hiyo, kwa sababu ni mkwewe. Kwa hiyo anachelea kwamba akimuuliza Mtume ataingia katika sifa ile ya ubinadamu, kwa sababu Muhammadu bashar kal bashar, na yeye Mtume alikuwa ni mtu tu, akitembea juani lazima aungue, mvua ikinyesha lazima aroane. Haiwezekani kwa sababu Mtume basi mvua ikinyesha kwamba huyu Mtume mvua isimnyeshee. Anakwenda sokoni, ananunua, ana wake, anatimiza tendo la ndoa. Ndipo Miqdad ibn al-Aswadi akamuuliza Mtume kunako kutokwa maji yale, mbali ya yale maji yanayotoka ambayo ndio asili yetu, manii. Mtume akamjibu kwamba utakosha tu ile sehemu. Lakini sasa ikawa mmeingiliana katika muda unaokubalika kabla ya adhana ya pili kwa mwezi wa Ramadhani, kama ilivyo kwenye kula daku, kabla ya adhana ya pili. Sasa adhana ya pili we unaendelea tu kula, umekula mchana wa Ramadhani.
Mtazame hivi vitu vidogo vidogo, lakini ndo muhimu sana kwenye dini kuliko mawaidha yale yalikwenda akapanda akashuka akanini, lakini leo umeondoka na kitu mujarabu sahihi, vidogo vidogo lakini vya msingi. Kuna wengine walikuwa wanadanganyana, Uislamu mbwa haruhusiwi kufugwa. Anafugwa. Ukiulizwa dalili, sema ipo katika sura ya 4, Suratul Maida aya ya 5, mbwa ruhusa kufuga, ila umchunge tu huyo mbwa mwenyewe asije akanywa maji akatumbukiza, nitarudi kwa mbwa, niendelee kwanza kule kwenye nini, kwenye janaba. Kwa hiyo yakitoka yale maji unatakiwa ukoshe tu, haukogi janaba, kwa sababu madhii hayasababishi janaba. Lakini ikiwa utaingiliwa na yale maji yametoka hata kabla ya kutoka yale manii, yani ule msukosuko haujafikia, ambao ndo dunia sasa inahangaika kwa msukosuko huo, na kazi yenyewe dakika 15 tu, na kwa hawa vijana wetu wa siku hizi dakika 5 tu, manake paka wanaulizwa vipi, tayari? Sasa yeye tayari, utafikiri alikwenda kujisaidia haja ndogo, kumbe ile kazi inataka mpaka jasho ya mgongo itoke, ndo utamsikia sasa naam, na maji ya kuoga utapelekewa uwani. Hivi hivi utaambiwa achukua maji hayo hapo, nenda kaoge. Kazi ukufanya. Mmeelewa eh? Na sasa wanawake wanadhulumiwa sana juu ya hilo. Wanaume wengi wamekuwa dhaiful hali. Bwana mmoja aliniuliza, hivi katika Qur'ani Mkristo ananambia nyinyi Waislamu mnadai kila kitu kimo ndani ya Qur'ani, nataka unionyeshe dawa ya nguvu za kiume iliyoko ndani ya Qur'ani. Nikacheka sana. Bwana mmoja akasema, la, hiyo hamna dawa ya nguvu za kiume kwenye Qur'ani. Hapana, hiyo labda kwa Mtume hadithi ile. Nikamwambia nyamaza, subiri kwanza, mbona unafanya haraka? Nikamwambia dawa ya nguvu za kiume ndani ya Qur'ani imo, kafungue sura inaitwa Suratul Waqi'a, kasome aya fi sidrin mahdhudi wa talihin mandhudi wa ma'in maskubin wa fakihatun kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkara uraba atraba li ashabil yamini. Nikaambia hapo utaikuta dawa, lakini hiyo dawa mpaka ukutane na waliosoma habari ya tiba. Hivi hivi vimetajwa miti miwili pale, imetajwa migomba ambayo ya ndizi na umetajwa mkunazi. Sasa unafanyaje? Hiyo lazima uje kwa shekhe, na bila kwa sadaka usije kabisa. Ndio utaratibu huo. Hospitali kumuona daktari unalipa, cheti unalipa. Sisi mbona mnatuonea sana? Kumuona shekhe bure, kuuliza bure, eti mnatafuta pepo. Pepo haitafuti kwa namna hiyo bwana, ziko namna zake, na kuna mahala panataka fulusi mbandusi la ukana ala rusi, panataka fedha tu. Shekhe wa hovyo hovyo apendezi bwana. Shekhe anatakiwa awe na jambo, akiingia sokoni watu wanajua shekhe kaingia. Nazi bei gani? Elfu elfu, weka 10. Watu wote wanageuka namna gani? Sasa huyu shekhe huyu. Ndio, nazi bei gani? 1000. Nipunguzie. Sasa shekhe, basi hata 1000. Umeona eh? Mashekhe wa kisasa ndio utaratibu huo. Kwa hiyo ule mgomba ni dawa ya nguvu za kiume na ule mkunazi. Lakini sasa unachukua nini? Mizizi, magome, majani, alafu unafanyaje? Hiyo kazi ya ahlutibi hiyo. Ukiwaona watu wa tiba ndio watakufahamisha. Watu wanahangaika bure. Qur'ani haikuacha kitu. Na hii kitu nimepiga ni kitu kubwa sana hii. Watu watauliza unafanyaje? Unaleta sadaka ndio ninakufahamisha. So we waangalie watu wa Bukoba, waangalie watu wa Moshi kwenye ndizi nyingi, waangalie na watu wa Kigoma. Mtu mwenye watoto wadogo sana ana 9. Bukoba ukiwa na watoto wawili maskini, Kigoma maskini. Kule Moshi wanapanga panga uzazi kidogo, ndo anaweza kuwa na 4 au 5. Ila na Unyamwezini na hapa tuna siri yetu, zipo karanga na zenyewe zina habari yake. Hapa kwetu nyumba ambayo watoto wako wachache 8.
Na wanakula wanakunywa, na baba yao sio meneja. Mwenye kufanya hayo ni nani? Allah. Na wanasoma, ndo hao mashehe, ndo hao madaktari. Kwa hiyo mwanamke lazima uyachunguze yale maji. Tena maji ya janaba yanataka kuangalia kweli kweli. Kama una kinga bombani, na we upe hapo hapo, asije mbwa akapita akaingiza mdomo wake. Maji yameharibika na chombo kimeharibika. Kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha wala kalbu ala inai ahadikum falyaghsilhu sab'a marati ulahunna biturabi au ukhrahunna biturabi. Mbwa akiingiza mdomo katika chombo, kile chombo kimeshaharibika. Wale wadudu walioko mdomoni mwa yule mbwa na puani, lazima ukoshe kile, tena ukoshe mara saba. Mwanzo lazima utumie mchanga na mwisho utumie mchanga, ndo wale wadudu wanakufa. Ukiosha tu kwa maji wale wadudu hawafi. Hata ukija kupika mkila mnakula na wale wadudu. Ndio maana unaweza kwenda kupima hospitali ukaambiwa wewe uliumwa na mbwa. Kumbe wadudu walibaki. Umemuona daktari Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unakinga yale maji yako. Kama kuna bafu hapo hakuna tabu, unafungua tu yanamwagika yenyewe. Lakini kama una swimming pool au kuna mto au baharini, unanuia tu janaba yako, unaingia mle. Maji lazima yaenee mwili mzima. Taamimul maji bilbadani ndo sharti kubwa na nguzo ya kuoga janaba, maji yaenee mwilini. Lakini kabla ya hapo ni lazima uende ukajisafishe tupu zako mbili, sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma, na uhakikishe maji yamefika sehemu zote mbili. Na kwa wanawake inapendeza kusafisha vizuri mbele na nyuma ili kusibakie uchafu. Baada ya hapo ndo unakwenda kuoga janaba yako. Utanuia nawaitu rafa hadatha al-akbari min aljanaba, au nawaitu rafa aljanaba tu. Kiarabu tabu, sema nakusudia kuondosha janaba, wala usipate tabu. Kiswahili tu. Unajimwagia maji kopo tatu, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaanza bega la kulia, ibda'u bima bada Allahu biha, anzeni vile alivyoanza Mwenyezi Mungu, usije ukaanza kushoto na kulia. Kwa nini? Kwa sababu fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fa kaifa yuhasabu hisaban yasira, wale watu watakaopewa vitabu vyao siku ya Kiyama kwa mkono wa kuume, hesabu yao rahisi. Kwa hiyo ukiwa mtu wa motoni utajijua pale pale tumesimama tunasubiri hukumu. Ukipewa kitabu nyuma ya mgongo au kwa mkono wa kushoto, wewe ni mtu wa motoni. Jamaa zetu wanafundishana kulia mkono wa kushoto. Nikamuuliza mmoja, kwa nini unakula kwa mkono wa kushoto? Anasema si mikono tu yote. Nikamwambia vizuri. Hivi ulikwisha kwenda uwani ukatanguliza baada ya kwenda haja ukafanyia kwa mkono wa kulia? Ah, hapana. Kwa nini? Yote mikono. Mbona huu unaupa kazi nyingine ambayo sio yake? Kula kwa mkono wako wa kuume. Lakini kwa sababu ni wapinzani, wanaona tukila kwa kiume tutakuwa tumewaiga nani? Waislamu wanakula kwa kushoto. Kwa hiyo wao wamekushajikadiria moto, bado wako hapa hapa. Fa amma man utia kitabahu bishimali, wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, basi wameangamia. Ukishajisafisha, umekusha mwaga maji huku mkono wa kulia, unamwaga maji mkono wa kushoto mara tatu tatu. Hata ukiwa kwenye bafu unatega bega hili, unatega bega hili, kisha unaacha kichwani. Lakini ikiwa katika swimming pool au katika mto au ziwa au bwawa, unanuia. Ukishanuia unaingia mle mzima mzima, unakaa ndani ya maji kiasi fulani ili maji yaingie sehemu zote mbili. Kisha unatoka uko tahara, hauna janaba. Kwa hiyo ukifunga uko sawasawa, ukiswali uko sawasawa sawasawa, ukisoma Qur'ani uko sawasawa. Kwa leo masha Allahu Taala, Panatosha. Naam, nihurumieni kwa moja tu, mnisikilize basi kwanza, msikatae tu. Nihurumieni kwa jambo moja. Mimi ni mgonjwa na maradhi yangu yanakataza hata kuongea muda mrefu. Nikimaliza darasa hii na kwenda darasa nyingine ibadhi ya dhuhuri hii nasema, nikimaliza darasa hiyo baada la asiri nasema. Sasa hufikia usiku nashindwa hata kulala, na kuomba mniombee dua. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Leo nimekutana na mgonjwa mwenzangu wa sukari ananitamani. Anasema, shekhe, unatumia dawa gani? Nikamwambia nakunywa vidonge, nakunywa na hizi za Kiarabu, nakunywa na za kienyeji. Akasema, mbona unaonekana kama sukari yako wewe? Na ye kweli kaisha kabisa kabisa. Nikasema inawezekana wale kina mama, manake nyie mambo yenu matatu tu, hamjiamini tu ndo tatizo lenu, lakini wallahi mnakubalika mbele ya Mungu. Hivi watu wenye akili timamu Amerika huko, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani wanaweza kukaa wananisikiliza mimi kwa lipi? Kwa lipi shekhe? Lakini mtu anakaa na familia yake, na sikwambieni yuko kijana mmoja Madina anasoma kule, wamekaa kaburi ya Mtume iko mbele pale, wananiangalia nasema nini, niko hapa Tabora na nyinyi. Yule kijana ananipigia simu, bwana, tulikuwa tunaangalia klipu yako shule hapa Madina. Sauti yangu imefika kwa Sayyiduna Muhammadin. Mtume anajua kule Tabora kuna mtu anafikisha ujumbe. Habari za mtume ndani ya kaburi kuwa anaelewa au haelewi, iko siku yake tutapambana nazo ili watu wajue, je, mtume kafa, kifo cha mtume ni kama sisi unakwenda kufukiwa unakuwa gogo. Kwa hiyo kwa mtume nako kuna mambo yake. Basi kwa hilo nakuombeni mnivumilie. Na niliwaambia Ijumaa nani Jumamosi ijayo na Jumapili lazima tubanane hapo. Sadaka niliwaambia kwa mgonjwa inapendeza, msiniletee hela, hata ntwili kasage hivi inaongeza mapenzi, kupeana kunaongeza. Sasa nyie chukuchuku tu haiwezekani. Sadaka zile zikija tutagawa na inshallah zitakuja, lakini na nyinyi muwakirimu wanazuoni. Kuwakirimu wanazuoni ndio sawa sawa. Wanasiasa mbona mnawakirimu? Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini watu ambao wanakutoweni from darkness to lightness kwenye maisha ya milele, wanawatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye mwanga, mnawachukulia watu wa kawaida kawaida tu hivi? Hapana, mnatakiwa mnyanyue mikono yenu. Darsa imeisha hapa, kila mmoja anakuja, basi shekhe utakunywa maji, shekhe utafanya hivi. Nikifika kwa yule bibi kule namna gani? Naambia nimetoka kule kwa Mwalimu Jumanne. Vipi kule? Naambia alhamdulillah, Said Zuberi ndo kidogo kaniangalia angalia, lakini leo nikifika nitatamba kidogo kwamba namna gani, wanawake wenzako hawa. Sasa nitawaona leo, nataka sadaka yenu na Jumamosi ijayo. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.